Mapambano ya kabila la Wakai katika kuhakikisha wanasimamisha misingi pamoja na nasaba za kabila lao zinazidi kuendelea wakiwa na kiongozi wao shupavu Ertugrul Bey. Usichokijua ni kwamba episodi imekaribia kuisha, iko hatua za mwisho na nivuta ni kuvuta ya makabila huku na kule. Itikadi za makabila zinakuwa zinatofautiana, kila mmoja anajitahidi kabila lake liweze kuitawala dunia. Hicho ndicho kitu ambacho kinaendelea, lakini kabila la Wakai linaonyesha kuyazidi makabila mengine kete. Hii ni baada tu ya kukamata soko ambalo linaongoza dunia yao wanayoishi. Sasa jana katika Ertugrul tunamuona mtoto wa Umuri anafanya mpango dada yake aweze kuolewa, dada yake anayejulikana kama Bigatun aweze kuolewa na bwana mmoja anayeitwa Balimbei, na yuko njiani kuhakikisha anapeleka posa kiasi kinachotakiwa ili dada yake aweze kuolewa. Kikubwa ni kipi? Anahitaji apate nguvu zaidi kutoka kwa huyo mshikaji ili aweze kumzidi Ertugrul Bey kete na ili aweze kumdondosha. Lakini pia Dragos amepanga kwenda kuvamia huo msafara wa mtoto wa Balimbei, mtoto wa Umuri kwa anakoenda kwa Balimbei ili aweze kumtengenezea Ertugrul kesi. Itakuwa kuwaje? Vipi Dragos akivamia ule msafara, Ertugrul ataingia kwenye hatia au itakuwaje? Yote atakayojiri kumbuka ni hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza kengele, pia share na maoni yako ni muhimu zaidi, kwa maana wewe ndiwe msikilizaji wetu na mtazamaji wetu. Karibu sana Kiswahili TV kwa maendelezo zaidi ni hapa hapa.